Baraza la Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wilayani Kahama mkoani Shinyanga imetupilia mbali shauri namba 237 la mwaka 2020 dhidi ya vikundi viwili vya Mwime Gold Mine na Isalenge Iyenze Gold Mine vilivyogombea eneo la uchimbaji wa madini ya dhahabu katika machimbo hayo. Mwenyekiti wa baraza hilo Paulos Lekamoi akitoa maamuzi ya baraza hilo jana amesema kuwa baraza lake haliwezi kuendelea na shauri hilo kwa kuwa upande wa walalamikiwa Isalenge Lenzi Gold Mine kupuuza agizo la baraza hilo lililowataka waje kujibu malalamiko ndani ya siku 7 yaliyotolewa na kikundi cha Mwime 2 kuingilia eneo lao la kazi. Mwenyekiti huyo wa baraza amesema kuwa lakini kikundi cha Isalenge Iyenze Gold Mine kilipuuza agizo la baraza hilo, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa baraza hilo, jambo ambalo limepelekea baraza kutupilia mbali shauri hilo na kuweka zuio la kikundi cha Isalenge Lenzi Gold Mine na kutakiwa kutojihusisha na shughuli zozote za uzalishaji mali katika eneo hilo. Hatua hiyo imekuja baada ya wakili wa upande wa walalamikaji Elisha Amos kuliomba baraza hilo kutupilia mbali shauri hilo kwa kuwa linapoteza muda wa shughuli zingine za mahakama kutokana na walalamikiwa kutojibu kwa wakati malalamiko hayo, jambo ambalo ombi hilo lilipokelewa na Baraza la Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza hilo Paulos Lekamoi alidai kuwa iwapo upande wa walalamikiwa hawajaridhika na maamuzi hayo, bado anao nafasi ya kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Na mwenyekiti wa Isalenge Iyenze Gold Mine Tabu John akizungumza na Mohab TV nje ya baraza hilo alidai kikundi chake hakijaridhika na maamuzi hayo, badala yake watakwenda mbele zaidi.
Sisi kama Isalenge hatujaridhika kwa sababu sisi tulichaguliwa kihalali kusimamia ile rashi, na sisi ni wachimbaji wazoefu na tayari nimeshapewa oda ya kusimama, ya kunitaka nisimame nisiendelee kusimamia shughuli za uchimbaji pale. Na hii bado mapema tutaenda kukutana na kikundi kama bodi ya kikundi cha Isalenge, tukae ni nini tufanye.
Kwa upande wao viongozi wa kikundi cha Mwime 2 walipongeza hatua ya baraza kutenda haki, huku wachimbaji wadogo eneo hilo nao wakionyesha furaha kutokana na maamuzi hayo.
Lakini pia naishukuru mahakama kwa kutenda haki. Mahakama imetenda haki, haikuweza kuona kwamba nani anyanyasike, kwa sababu Mwime 2 tuko hapa, nadhani historia yake inajulikana. Niombe tu serikali iendelee kutusaidia juu ya upatikanaji wa leseni, kwa sababu hii yote ndio inaleta migogoro mingi kupitia wachimbaji.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio amesimama, ameweka mkono wake, ameona wanyonge wanateseka kiasi gani, na akaiongoza mahakama itoe upande fulani ambao ni wa wanyonge wapewe haki. Lakini kwa kipindi hiki cha mpito cha kama mwezi huu mzima umepita, nimeelewa kumbe chanzo cha migogoro kwa wachimbaji wadogo ni ofisi za madini. Sisi kipindi hapa chote tulikuwa hatuna migogoro. Wachimbaji tulikuwa tumejiorganize vizuri upande wa ofisi, ni vizuri upande wa wachimbaji, na tulikuwa tunaendelea na kazi zetu kwa utulivu, na ndio maana tumefanikisha hata kuchangia ule kukusanya kodi ya serikali kama nilivyokutajia kwamba milioni 300 karibia na 60, kwa sababu ya utulivu uliokuwepo hapa. Nikashangaa sasa kuona kwamba ofisi za madini ndio wakaleta sasa huu mgogoro uliokuwepo hapa kwa maslahi yao binafsi, kwa sababu sijajua kama ni mfumo wa serikali ya Tanzania kwamba ituletee mgogoro hapa wakati tumetulia na tunachangia kodi.
Lakini naishukuru mahakama, imetenda haki, imetutetea na tumepata haki zetu. Ninayo furaha kubwa.
Nimefurahi mno kwa sababu wale wangetunyanyasa, kwa sababu hatukuwa na mikataba nao na wala walikuwa hawataki kushirikiana na sisi. Tukiwauliza wenye mashamba wanajibu kwamba achana na wenye mashamba, ndio majibu waliokuwa nayo. Sasa sisi tungekimbilia wapi? Tulikuwa tunapoteza haki zetu. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kurudi kwenye leseni yetu mahali ambako tulikuwa tumeshazoea.
Kwa kweli tulikuwa tumevunjika amani kulingana na huu mgogoro ambao uliokuwepo. Tunashukuru kwa kweli mpaka sasa hivi leo amani yetu imerejea kwa kukabidhiwa rasmi eneo letu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Nilikuwa nabaki nafikiria kwamba sisi ndo tulioianza Mwime 2, na tayari ilivyoenda kesi mahakamani ya kuhusu mgodi huu, nilibaki nikafikiria kwamba kweli tutatendewa ile haki, lakini kweli nilikuja Tumekuja kuipata leo